Msaada baada ya sisi wenzake ndugu zake kumwomba aje atuunge mkono. Hata ametoa msaada na tayari msaada umeshafika hapa kwetu. Mheshimiwa DC ataongea jambo hilo, na zaidi ya nyumba 100 zitaezekwa pamoja na zahanati kupitia mkono wake ambao Mungu amempa kutufariji Watanzania na ndugu zetu mliopata hizi changamoto kubwa. Tunaomba tuzidi kumwombea, lakini pia tumshukuru sana DC, amefanya kazi kubwa sana. Mimi ni mwenyeji kwenye nchi hii wa kuzaliwa, sijawahi kuona jitihada kubwa na za kizalendo ambazo DC wa
Hana
Hanang, Katesh Hanang amezifanya.
Hana.
Kwa kweli mama, wewe ni mama, na takuomba mtumishi wa Mungu, kwa sababu najua wewe una neema, ukishika mtu mkono anafanikiwa. Mshike kwa lengo la kumbariki huyo mama. Hajalala pamoja na nabii utukufu, walikuwa na kesha na waona wakiwasiliana, wakijitahidi kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na kuomba katika maombi yako usimuache. Karibu mama, useme neno, tutafarijika sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana asifiwe. Leo tumempokea mwinjilisti Ezekiel kutoka Kenya. Amefika wilaya ya Hanang akitokea huko, alikuwa Arusha na baadaye amefika hapa Hanang. Amekuja kutoa pole kwa waathirika wa mafuriko, lakini pia alitamani kuona maeneo ambayo alikuwa amepata changamoto hizo hayaone yanafananaje, na hivyo ameweza kufika hapa Gendabi. Lakini pia tukitoka hapa tunaenda pale shule ya msingi Katesh ambako kuna vifaa vimeletwa na mwinjilisti huyu, ambako mpaka sasa tayari pale kuna malori mawili yaliyobeba mbao, lakini kuna lori ambalo limebeba bati, lakini pia kuna lori pale limebeba gypsum powder. Hivi vyote hivi ni vifaa vya ujenzi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais katika jitihada nyingi alizozifanya za kuhakikisha waathirika wanapata mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na mavazi, lakini sasa Mheshimiwa Rais ameamua kujenga nyumba kwa wale watu ambao wamepoteza kabisa makazi, ambao wengine walikuwa wanaishi katika ile eneo. Kama tunavyoona eneo hili limebaki wazi, eneo hili lilikuwa lina nyumba, na mwinjilisti ameunga sasa jitihada hizi kwa kuleta vifaa vya ujenzi kama nilivyovitaja, mbao, bati, gypsum powder ambavyo vitasaidia kwenye ujenzi ambako serikali inatarajiwa kuanza hivi karibuni pale eneo la Wallet, kijiji cha Gidagamond, kata ya Mogitu. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa sababu wananchi wengine hapa ni wa Gendabi, wanaweza kusikia msaada umetolewa wasijue ni msaada gani. Kwa hiyo nimeona ni vizuri wajue kwamba msaada wenyewe uliopokelewa mpaka sasa tumeshapokea malori mawili ya mbao, tumepokea na lori lililobeba bati na lori ambayo limebeba gypsum powder, lakini pia kuna lori zingine tatu ziko njiani, ila hizi zingine tayari tumeshazipokea.
na mingine yako njiani.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukushukuru sana mwinjilisti kwa msaada huu ambao umeuleta hapa Hanang, kwa kuja kuwapa pole, lakini pia kuleta msaada wa vifaa vya ujenzi ambavyo vitaongeza nguvu kutatua changamoto ambazo waathirika wa mafuriko ambazo wamekutana nazo, na ambapo kimsingi umeunga jitihada za serikali, kwa sababu serikali imeshaweka mipango yake katika kuhakikisha wale waliopoteza makazi wanapata makazi, wakati ile mipango mingine nayo inaendelea. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunashukuru na viongozi wote walioambatana nao, akiwemo rais na nabii, rais wa manabii na mitume Tanzania ambao umeambatana naye, ambao kimsingi wao ndio walichukua jitihada hizi kukufikishia ujumbe na kukuomba uwaunge mkono na ukaitikia maombi yao, na hali hiyo imepelekea leo umeweza kufika hapa katika wilaya ya Hanang, na hapa sasa umekanyaga ardhi ya kijiji cha Gendabi.
Mitume.
Asante sana, Mungu akubariki. Na sasa tuko tayari tuweze kuelekea kule shule ya msingi Katesh kwa ajili ya kwenda kufanya makabidhiano.
Asante.